Habari mtazamaji wa EATV, natumai umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wenye viti wa vyama vitatu vikuu vya upinzani vya siasa nchini Tanzania vya Chadema, CUF na NCCR Mageuzi wametoa tamko la pamoja hii leo juu ya kile walichoeleza kuwa ni mustakabali wa mchakato wa katiba mpya kufuatia kupitishwa kinyemela kwa muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, viongozi hao wa vyama vya upinzani vya siasa nchini Tanzania wamesema kuwa wameamua kutoa tamko hilo la pamoja kutokana na viashiria vya mchakato huo kuanza kufanywa wa binafsi na sio wa umma, na kumwomba Rais Jakaya Kikwete asisaini kupitishwa kwa sheria hiyo.
Tunatoa mwito kwa rais asisaini mswada huo kuwa sheria, kwa kuwa marekebisho yaliyofanyika na utaratibu uliotumika kuyapitisha ni kinyume cha dhamira na dhima ya majadiliano aliyoyafanya yeye rais na vyama vyetu na wadau wengine kwa nyakati mbalimbali kati ya mwaka 2011 na 2012.
Tutatumia kila mbinu inawezekana duniani kumleta kila mtu kwenye uelewa, kumleta kila mtu kwenye subira, lakini hatimaye sisi kama viongozi wa makundi makubwa ya watu, kama viongozi wa vyama vya siasa, hatutasita kuwashirikisha Watanzania kuidai katiba hii. Kwa hiyo tunamtaka Mheshimiwa Rais Kikwete atafakari kwa kina sana, kwa sababu yeye ndio ambaye sasa hivi ni muhimili uliobakia wa kuokoa mchakato huu wa katiba.
Kuandika katiba ni tendo la maridhiano, ndio maridhiano yaliyoko hapa. Huwezi ukaweka chama chako mbele juu ya itikadi, chama chako mbele na itikadi yako juu ya Tanzania, juu ya taifa, utaifa kwanza, maslahi ya taifa kwanza.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kuwa inasikitishwa na inakanusha habari za uongo zilizoandikwa na gazeti moja la nchini Malawi lijulikanalo kama Malawi Daily, lililoandika habari zenye kueleza kuwa wananchi wa Malawi waliopo Tanzania wanafanyiwa vitendo vya ubakaji na hawaruhusiwi kutoka nje. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa serikali ya Tanzania Bwana Assah Mwambene amesema kuwa habari zilizoandikwa na gazeti hilo sio za kweli na serikali ya Tanzania imelitaka gazeti hilo kukanusha habari hiyo ambayo ni ya upotoshaji mkubwa.
Nasikitika tu kwamba pamoja na kufanya ukarimu wa aina hiyo ambayo kiutaratibu tulitakiwa tu tuwaambie jamani, hebu rudini mwakwenu, lakini kuwapa nafasi kama hizo tulifikiri ni jambo ambalo serikali ya Malawi na serikali na magazeti kama haya yangeweza kutupongeza badala ya kututukana hasa. Na actually wamefikia mahali mpaka kueleza kwamba wanalinganisha vitendo vilivyofanyika Afrika Kusini ambavyo wao waliviita ni xenophobic, kwamba sasa ndio zoezi ambalo Tanzania tunalifanya, jambo ambalo tunahisi ni matusi kwa Tanzania, kwa sababu tunajulikana duniani kwamba sisi ni vinara wa kupokea wakimbizi, ni vinara wa kukana watu kutoka mataifa mbalimbali. Tanzania imekuwa kinara kabisa wa kupokea wakimbizi na watu ambao hawana makazi katika nyumbani kwao, yani kwenye nchi zao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ziara ya muziki ya Kili Music Tour 2013 inayokwenda na ujumbe wa Kikwetu Kwetu jana imemalizika kwa kishindo jijini Dar es Salaam, huku ikihudhuriwa na umati mkubwa wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake. Burudani ya hali ya juu ilikuwa kwenye uwanja wa Leaders Club ambapo umati mkubwa uliojitokeza ulifanikiwa kukata kiu ya kusikiliza nyimbo za wasanii wakali wa Bongo waliopanda jukwani, kuanzia muziki wa bendi, taarab, Bongo Flava pamoja na hip hop, burudani iliyotolewa kwao na bia bora ya Kilimanjaro.
Kitagukunda ingimvura iva mu mahanga, ugukunda ikitagukunda ingimvura.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.